Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujabonyeza neno subscribe na kutani on alama notification, basi tukuombe chukua muda huu na wasaa huu wa kufanya hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Kuelekea raundi ya tatu ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo inatarajiwa kutimua vumbi siku ya Jumapili tarehe 26 katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari kikosi cha Yanga kimeweza kuwasili salama salimini nchini Mali kwa ajili ya kuivaa FC Bamako, mchezo huu ambao utaenda kupigwa siku ya tarehe 26 Februari mwaka huu katika uwanja wa Santa Olympiacos ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 katika saa za Afrika Magharibi. Kumbukwe Yanga tayari imeweza kucheza michezo miwili ya kombe la shirikisho ambapo mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya US Monastir na kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi, huku mchezo wa pili akimkaribisha TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa na kumchakaza mbaya mbovu na kupata ushindi wa goli 3-1. Mchezo wake wa tatu ni dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao endapo Yanga atashinda mchezo huu basi atakuwa amejitengenezea tiketi safi kabisa ya kuelekea katika robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho katika msimu huu wa 23 kuelekea 24. GSM kama mdhamini mkuu wa klabu ya Simba, klabu ya Yanga ameweka wazi namna gani anahitaji kuweka hamasa kwa wachezaji wake kuelekea mchezo huu ambao unaenda kupigwa siku ya Jumapili katika dimba la Olympiacos ambapo Yanga atakuwa ugenini, FC Bamako akimkaribisha katika mchezo huo. Ikumbukwe FC Bamako mpaka sasa hajaweza kupata ushindi wowote. Ushindi aliweza kupata ni wa through ya goli 1-1 dhidi au through ya bila bila dhidi ya US Monastir, ambapo mchezo wa kwanza aliweza kukubali kichapo cha 3-1 kutoka kwa TP Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani. Ameweza kuweka wazi na kusema kwamba anaweka kiasi cha dola milioni 300 katika kama bonus ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya US Monastir watakaposhinda mchezo huu kama motivation au kama kitia kiinua mgongo kwa wachezaji, kwa namna gani wanabidi wajitoe, lakini pia namna gani wanabidi wajitume kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 25. Amezungumza na kusema kwamba ushindi wa Yanga ni ushindi wa club, lakini pia ni ushindi wa mashabiki, lakini pia ni ushindi kwa uongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia ni ushindi kwa kampuni ambayo imeamua kuinvest na kuweka pesa nyingi katika klabu kubwa ambayo wanaamini inaweza kufanya mambo makubwa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Haya, wameendelea kuweka wazi kwamba namna gani wataendelea kutoa bonus nyingi kwa klabu ya Yanga kuhakikisha wanaisupport kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kuhakikisha wanafika sehemu ambayo wanaamini Yanga wanastahili kufika kulingana na ukubwa na upana wa kikosi chao kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho ambayo wameonyesha ubora mkubwa katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya TP Mazembe, na wanaamini wanaenda kufanya hivyo hivyo katika mchezo wao dhidi ya US Bamako. Ikumbukwe Mali mpaka sasa imeendelea kumshangaa Diarra kwa maana wamekumbuka mambo ambayo aliyafanya katika ligi yao kipindi bado wanacheza huko, lakini pia kapteni wao ambaye ni kapteni wa timu ya taifa, hapa nikiwa namzungumzia Mamadou Doumbia, ameendelea kuwa kipenzi na cha mashabiki wengi wa FC Bamako ambao wanaishangilia FC Bamako licha ya kuwa wana mapenzi ya dhati na wachezaji wawili ambao wako ndani ya kikosi cha Yanga. GSM amezungumza kusema kwamba yeye haoni shida kuweka bonus kubwa kwa klabu kubwa, kwa maana anaamini wana uwezo wa kufanya makubwa, hivyo anaamini anachokitoa ni kama tu hela ambayo anaamini inaenda kutoka kweli, kwa maana anaamini Yanga wataenda kufanya vyema kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi amezungumza kusema kwamba yeye anachokiamini sasa, mchezaji asiyekubali kubadilika kulingana na falsafa ambayo anaiona inaweza ikaisaidia klabu ya Yanga, basi atakosa nafasi katika kikosi hicho, kwa maana anahitaji wachezaji ambao wataweza kubadilika kulingana na mpinzani kusudi waweze kuwa na falsafa ambayo itaendelea kuwapa matokeo mazuri kwenye michezo mbalimbali kulingana na nature ya mpinzani ambayo wanaenda kucheza naye. Amezungumza kusema kwamba kikosi mpaka sasa kiko kwenye utimamu na ukamilifu wa hali ya juu, kinaendelea na mazoezi ambayo anaamini wataenda kufanya vyema kabisa kwenye mchezo wao dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya saa 1 katika dimba la Olympiacos, ambapo Yanga atakuwa yuko ugenini kuhakikisha anazitafuta pointi tatu kutengeneza tiketi yake mapema kabisa ya kuelekea robo finali katika michuano ya kombe la shirikisho, huku AFC Bamako akiwa anahangaika na daadaa kutafuta pointi tatu kusudi aweze kuzifikisha pointi nne ambazo zitamsogeza katika nafasi ya pili, huku TP Mazembe na US Monastir watakuwa wakitimuana jasho kuhakikisha huyu anatetea nafasi yake ya kwanza na huyu anahitaji kuchukua nafasi yake ambayo alikuwepo mwanzo. Kwa hiyo kwenye msimamo wa kundi hili mpaka sasa Huko kama ifuatavyo: US Monastir atakuwa nafasi ya kwanza akishikilia nafasi hiyo kwa alama 4 na faida ya goli 1, huku Young Africans akiwa nafasi ya pili akiwa anashikilia kwa pointi 3 na faida ya goli 1 mkononi, ambapo mchezo wa kwanza aliweza kuruhusu goli 2 lakini yeye aliweza kufunga goli 3, na TP Mazembe akiwa na nafasi ya tatu akiwa na pointi 3 na magoli 3, na huku nafasi ya mwisho ikishikiliwa na FC Bamako ambaye atakuwa na pointi 1 na madeni ya magoli 2, ambapo tayari mchezo wake wa mwisho ameweza kutoa suluhu ya 1-1 na kuweza kupata nafasi ya kupunguza deni ambalo aliweza kulipata katika mchezo wake dhidi ya TP Mazembe ambao mchezo huu ulipigwa nchini Kongo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie tu karibu tena, karibu na tena katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku, basi ni kuombe kubonyeza neno subscribe. Lakini pia baada ya kubonyeza neno hilo, turn on alama notification kusudi uweze kupata taarifa, video pamoja na falsafa zote kabisa posti katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ambazo zitakuwa zikiwekwa kila siku kuendelea kukuhabarisha na kukupa taarifa wewe na kama mwanasoka barani Afrika na ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini pia nikukaribisha tena, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, asanteni sana.